Tabani kuna vile vile kuna kitu kinaitwa maslahatu nafsi wa maslahatu ijtimai au na naui. Unaona, watu wengi wanafanya maslahatu madha nafsi. Unaona, haimaanishi kwamba maslahi ya kijamii hajui, la, hata wanaokula rushwa wanajua kwamba tunakula rushwa, lakini ni baya, tunakula haki za watu.
Za watu,
Unaona, sasa hao wenye viwanda wanafanya hivi kwa ajili ya kujitajirisha, kwa ajili ya kujiongezea wao wenyewe. Lakini sehemu nyingine, nchi zilizoendelea, kuna miji ya viwanda, sio miji ambayo kuna viwanda vingi wanaishi watu wengi. Unaona, sehemu zilizoendelea viwanda vinakuwa na miji maalum, kuna maeneo maalum ambayo sio katikati sehemu za watu naweka kiwanda.
maeneo maalum.
Hivi ni vitu ambavyo haviingii akili. Kuna viwanda vingine vina kemikali ambazo ni za kudhuru watu. Ulete kiwanda cha nyuklia uweke katikati sehemu ya watu kweli, unaona vina kemikali bwana, sabuni zenyewe zina kemikali, ukifua zinakuchubua.
Hata viwanda vya sabuni vina kemikali zile.
Unaona, sasa sikwambii kutengeneza. Kwa hiyo hii ni hawa ambao wana nini wanaotoa hizi leseni za viwanda, hawa watu ambao ni wanaosimamia uwekezaji, wao ndio inabidi sasa wawe makini sana. Mfano mimi kuna kitu napendaga kufikiria sana, hata ukija pale kule Tanga utaona kuna maeneo makubwa sana, ambao labda wawekezaji wanaweza wakawapa eneo wakaweka viwanda, lakini si katika makazi ya watu. Unaona, ndio maana unaona sasa hivi kwa mtu ambaye vile vile anafuatilia kama labda Emirates kule United Arab Emirates, wao wameamua kujenga mji jangwani. Huo mji wanaoanzisha sasa hivi wanaujenga, lakini huo mji hakuna kiwanda, hakuna jambo lolote ambalo ni nini la kuchafua mazingira.
Mazingira
Unaona, kwa sababu gani? Wanataka kuishi sehemu nzuri. Sasa wao kama anaweza, na sisi twaweza, na sisi twaweza kujenga mji ambao hauna viwanda, hauna nini, viwanda huko, na sisi tunaishi sehemu yetu.
taweza. Asante sana. Asante sana mpenzi mtazamaji, ni kipindi cha Uislamu na Jamii, na Sheikh anasema kwamba tunaweza tukatofautisha kati ya maeneo ya uzalishaji ambayo yanaweza kuwa yanazungukwa na masuala ya kikemia na tukawa na maeneo ya kijamii ambayo binadamu wakaishi katika hali ya usalama zaidi, kwa sababu miongoni mwa kemikali za viwandani zimekuwa zikidhuru watu mbalimbali, na hii tunawahusia wenye viwanda wajaribu kuchukua hatua za hatia za dharura, na wote wanaohusika na masuala haya waweze kuangalia mfumo mpya ambao utakuwa umetuwezesha kuishi katika hali ya afya bora na amani. Lakini katika kumalizia malizia, tunalo tatizo. Nakumbuka kuna shekhe mmoja alisema kwamba hakiwezi kizazi hiki kikaharibika kabla kizazi kilichotangulia hakijaharibika, akimaanisha kwamba si rahisi mtoto akaharibika wakati jamii inayomzunguka ambao ni wazazi na marafiki ambao ni marafiki wa wazazi ambao ni watu wazima hawajaharibika. Kwa maana kwamba tuna kitu wanaita sasa hivi utovu wa wazazi, utovu wa nidhamu wa wazazi, sio watoto. Hii ni jamii, ni tatizo lingine, changamoto inaikabili jamii ya Kiislamu. Unadhani kwa nini wazazi wao wamekuwa sasa wenyewe ndio watovu wa nidhamu katika jamii zetu?
Sasa hiyo sisi tuna baadhi wakati tutashindwa kuelewa. Huyo mzazi mwenyewe alikuwa mtoto. Hiyo hali imemwathiri wakati akiwa ni mtoto. Sasa hiyo hali bado anayo. Sasa hiyo hali itamwathiri mtoto, mtoto na mtoto.
Mtoto.
Ndivyo
Sasa hili ni tatizo, tufanye nini kuliondoa sasa?
tatizo ndio sasa ndio hali ya mashehe. Ndio maana tunasema kwamba mashehe wao wana jukumu muhimu sana katika jamii, lakini sio kila shekhe. Baadhi wanasema kuna mashehe hakiki na kuna mashehe shehena, wanasema hivyo. Unaona? Sasa mashehe wale ambao ni mashehe hakiki wana jukumu kubwa sana, kama alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuwafundisha watu, kubainisha watu.
Alayhi wasallam.
Japokuwa baadhi ya wakati tunasema umma huu umefikia baadhi ya mambo aliyofanywa Nabii Nuhu. Si ajabu mimi na wewe tumekaa hapa tunataja mambo ya Kiislamu, lakini mmoja akiangalia akakuta ni mambo ya Kiislamu atafunga, anatafuta Alikiba, anatafuta na mwingine, sababu hataki kuyasikiliza. Unaona? Sasa na hili ni tatizo, kutosikiliza. Sasa watu wa Nabii Nuhu ilipofikia mahala hawamsikilizi, akawaombea dua, Mungu akafanya nini? Akawaangamiza. Unaona?
Kwa hiyo nataka kuombea dua.
Unaona? Sisi hatuwaombee dua, bali tunafahamisha kwamba isiwe hivyo. Unaona? Mambo yote ya dini Yanahitajia ufanye nini? Ujilazimishe uyasikilize, na utaondoka na kitu. Na kama utasikiliza mwanzo mpaka mwisho, utaondoka na fikra mpya. Lakini ukijifanya kufunga, utabaki hivyo hivyo. Sasa hili ni tatizo katika jamii, kutofuatilia vipindi vya dini. Fikra zinazotolewa katika vipindi vya dini, jamii haitaki kufanya nini? Kufuatilia. Wewe kama mtoto anakaa nyumbani haendi madrasa au haendi hata iwe madrasa au iwe na nini ni school, haendi. Yule mtoto atakuwa na elimu, kuna atakachokijua?
Hawezi kuwa.
La. Kwa hiyo na nani, na msikilizaji, mtazamaji akitaka kubadilika yeye mwenyewe, kama anataka kubadilika, toba kubadilika ni hali ya nafsi, ni halatu nafsia, ni hali ya kinafsi ya kila mtu. Kama anataka kubadilika, atatizama, atasikiliza, kisha yeye mwenyewe atabadilika. Hataki kusikia wala kusikiliza, atabadilika vipi bwana? Itakuwa ni vigumu. Ndio maana mashehe, baadhi ya mashehe wanafanya juhudi kubwa, lakini watu ndio wanavunja mashehe.
Anasema kwamba mashehe wanafanya juhudi kubwa kuhakikisha kwamba hawa wazazi ambao tunaita kwamba tumekuwa na mfumo wa wazazi wanakuwa wenyewe ndio wanaongoza, kwa sababu ni mambo yanazungumzwa, sio kwamba tu yanazungumzwa, yanashuhudiwa katika ulimwengu. Unaweza kuwa ndani ya daladala ukakuta kitendo anachokifanya mtu mzima ile ambao umri wake ni kitendo ambacho hata kijana mdogo hawezi akifanya, na ni kitendo cha utovu wa nidhamu, na yeye ndio ambaye anategemewa kuweza kumuongoza yule kijana. Sasa unadhani tufanye nini tuwarudishe wazee katika mstari wao?
Ni sahihi kwamba wapo katika jamii watu ambao kwamba ni watu wakubwa na akili zao, anaweza akafanya kitu ambacho kwamba mtoto au kijana ambaye kwamba analelewa katika jamii lau atakifanya, yani tunaweza kusema kwamba yeye ndo amemharibu. Lakini cha msingi ni huyu ambaye kwamba anafanya kitu hiki, huyu ambaye anafanya kitu hiki, kitu ambacho kwamba kinaharibu jamii. Kwanza atakiwa awe katika dini ya Uislamu kuna kitu ambacho kinatakiwa kila mwanadamu awe nacho. Kitu ni kama masulia, kujihisi majukumu, kwamba wewe ukiwa ni Muislamu au ukiwa ni mtu upo katika jamii, ni lazima ujihisi majukumu kwamba mimi nina jukumu si la kumlea mtoto wangu tu, bali nina jukumu la kumlea hata huyu ambaye kwamba yuko nje. Hivyo kama nitajihisi majukumu, sitoweza kufanya mambo ya ovyo ovyo barabarani hali ya kuwa kuna watoto wa mwingine ambao kwamba wanaona. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba kwa kila mwanajamii, kila mtu ambaye kwamba yeye anajua anakabilia ya kuwa ni mlezi, ni lazima ahisi masulia, ahisi majukumu kama Uislamu unavyoamrisha kwamba kila mtu lazima ajihisi majukumu. Katika lugha zetu za Kiswahili tunasema kila mtu ni askari wa mwenzie. Kwa hiyo na wewe lazima uwe ni askari, uwe unajihisi majukumu. Hivi ndivyo watu Uislamu unavyotutaka tuwe ili tujenge hii jamii iwe vizuri.
Kwa hiyo kila mmoja katika jamii ajihisi kwamba yeye anatakiwa kuwa kioo kizuri kwa watu wengine.
Ndio.
Unadhani swala hili kwamba wengine wanadhani wanaona kwamba kama wazazi hawajui nafasi zao, wamefika wakati wazazi dunia imewafanya kwamba wasahau nafasi zao. Hii ni nini maana yake?
Na hii kama nilivyosema kwamba inatokana na hao wazazi na wao wamekuwa vipi, kwa sababu huyu nimesema kwamba toba ni hali ya malezi ni kitu kwa kweli, la watu wangezingatia malezi wangeyafanyia umuhimu sana. Nimesema kwamba kuna hutuba fulani ambazo nimewahi kutoa nikitoa mfano wa Alimamu Hasan wal Husaini kwamba wakati wao ni watoto wadogo, wahai unashuka, Imamu Ali hayupo, lakini wale watoto wanasikia Jibril amekuja amemletea wahi Mtume. Wale watoto watajua wahi, wamehifadhi kwanza ile aya au ni sura imekamilika nini, wamehifadhi, wamemaliza, wataenda kumwambia mama yao Bibi Fatima kwamba Mtume ameshushiwa aya. Watamtajia Bibi Fatima, naye ataandika. Kisha Imamu Ali akija, wale watoto watamwambia. Imamu Ali akienda kwa Mtume Muhammad, Mtume kumwambia kwamba nimeshukiwa na wahai hivi na hivi na hivi, anamwambia nimeshajua. Nani kakwambia? Nimeambiwa na watoto wajukuu wako, kila kitu. Kisha Mtume anasema kwamba umesema kweli. Hivyo hivyo ndivyo. Kwa hiyo unakuta malezi hasa yana umuhimu sana. Sasa hawa wazazi wao wenyewe tabani, kuna kitu kukiri malezi. Mtu kama huna malezi wewe mwenyewe utajua mwenyewe.
Sasa ni wewe mwenyewe, ni nafsi yako ukiri kwamba mimi sina malezi mazuri.